Hakuna kitu chatakiwa mtu akifurahie kama unapojua position yako kwa Mola wako. Kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi al-Qudsi hiyo. Jibril alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ya Muhammad, Khadija huyo, yani nana Khadija yuaja, amejifinika, amebeba na chombo, yuwakuletea chakula. Akija mpe salamu kutoka kwa assalamu. Yani kuna salamu zatoka kwa Mwenyezi Mungu zimeletwa kwako wewe, umpe nana Khadija, umwambie nana Khadija, Mungu akusalimia. Na mimi pia na mimi nisalimie. Ikiwa mtu salimiwa na Mungu, na mimi ngoja na mimi niingie ndani na mimi nimsalimie asalimiwa na Mungu. Mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia nyumba peponi, la sakhaba fihi wala taab, kuna kelele, hakuna shida, hakuna dhiki, hakuna pressure, hakuna stress. Hii hadithi tafsiri yake tumeielewa kwamba Jibrili amekuja amwambia Mtume swalla sallam, Sayyidatina Khadija hoyo iwaja, Khadija hoyo iwaja akuletea chakula. Na natamani ukienda Maka uende ukaangalia ile sehemu Sayyidatina Khadija alikwenda akipeleka chakula kumpelekea Mtume wakati alipokuwa kwenye ghari Hira, ndio utajua kwamba huyu Sayyidatina Khadija ana haki kuletewa salamu. Ni mbali hiyo sehemu, akitoka nyumbani anapokaa Maka mpaka huku kwa miguu, wakati huo ni pori lile, akimpelekea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam chakula. Tumefahamu? Lakini nini maana ya hii hadithi? Ni mfano, sio hakika. Nataka tu kukupa mfano wewe. Anapokuja governor akasema natoka State House bwana, rais amsalimia fulani, watu wote fulani bwana, rais amjua bwana, kumbe amemtumia salamu ani, si ndio? Leo maisha ya leo, ukiongozi yoyote au tajiri yoyote ambaye ni tajiri kama hastahiki kuitwa tajiri, anapotabasamu tu na wewe anaposmile, watu wote fulani bwana, angalia yule tajiri bwana, kumbe bwana msalimia kwa furaha bwana, wanajua fulani yule Mwenyezi Mungu hakumpiga tochi, amempiga jua. Kuna mwangazo ule wa tochi ni mdogo, kuna wengine Mungu huwapiga jua, mwangazo wa jua. Ya ule ameshatoboa, amesalimiwa bwana na fulani bwana. Yani kila mwanadamu apenda anapojijua kwamba yeye yuko karibu na yule anayejulikana, ni kiongozi, ni tajiri, ni shekhe, ni yule ambaye kwamba watu wapenda kuwa karibu na yeye. Na kullu hizbin bima ladayhim farihun, ingawa watu si hamu mno kuwa karibu na mashekhe. Takupa nini nawe shekhe? Fatiha tupu, watu wataka rutuba. Sasa fikiria ndugu yangu, salamu hazijawahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ukaambia msalimie mwanamume fulani. Zilitoka kwa Mwenyezi Mungu, mpeni salamu nani? Mwanamke. Huyo Nana Khadija alikuwa aishi vipi, furaha kiasi gani ya baada ya kuambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna Jibrili amekuja, hana lilomleta, si kwa kuna sura imeteremka, si kuna hukumu ya kisharia imeletwa. Jibrili teremka ukanitolee salamu tu kwa ule Khadija.